Hello, habari. Mimi ni Harun Joseph na hii hapa ni Maisha Line. Leo nataka tuzungumze kuhusu tabia za watu. Ukiachilia mbali makundi manne makubwa ya watu ambayo tunao katika jamii yetu hii, labda ufahamu pia tunazo tabia kuu tano za watu. Leo nataka nizungumze tabia moja tu ambayo hii imekuwa ni changamoto sana kwa watu wengi. Passive aggressive ni aina ya tabia ambayo inawatesa watu wengi sana. Inakera sana unapomwambia mtu afanye jambo fulani na ukitarajia alifanye kwa ufanisi wa kiwango fulani, ila matokeo yake ni kinyume, kwa kuwa huyo mtu pengine asifanye kabisa au akafanya hilo jambo kwa kiwango cha chini tofauti na uwezo wake. Pia inakera inapokubidi sasa uanze kurudia rudia kumwelewesha mtu jambo na bado haonyeshi kukubali au kubadilika ili kufanya kile ambacho wewe unamwelekeza. Sasa mambo kama hayo yanasababishwa na hii tabia ambayo inaitwa passive aggressive. Passive aggressive ni aina ya tabia ambapo mtu huonyesha ukaidi usio wa moja kwa moja. Badala yake hutumia vitendo kuwasilisha ujumbe wake wa kutaka jambo fulani. Mfano, mtu anapewa kazi afanye na anatakiwa kuikamilisha kwa muda fulani, ila mtu huyo anapinga kufanya kazi hiyo, lakini hataki kueleza kupinga kwake. Badala yake atakubali kazi, lakini hatoifanya kwa muda uliopangwa au kwa ufanisi unaotakiwa. Watu wenye tabia passive aggressive huwa tunawaita wakaidi. Hata hivyo, wao wenyewe ukiwadadisi kuhusu wayafanyayo kama kweli wanafanya kwa makusudi, hawatakubali. Watatoa sababu mbalimbali kama vile kusahau, kutokujua, kufikiria sivyo ndivyo na sababu zingine kama hizo. Wataalamu wanasema tabia ya passive aggressive hutokana na udhaifu wa mtu wenyewe ambaye anakuwa na hiyo tabia ya kushindwa kujieleza, kuwa na hofu ya kujieleza au kutaka kufanya ushindani. Hii inamaanisha kuwa watu hao wana mapungufu katika uwezo wa kuwasiliana vyema na watu wengine. Wataalamu wa tabia hii wanaongeza pia kuwa tabia hii ya passive aggressive huchangiwa na mambo mengi ikiwemo pamoja na malezi, ambapo mtoto apewi nafasi ya kueleza hisia zake, pia uwezo wa kutawala hasira na kutoweza kuelezea hasira. Mara nyingi huwa tunasema kubaki na jambo moyoni. Mambo mengine yanayochangia tabia hii ni kutokuwa na uwezo wa kuchambua tatizo husika ambalo mtu anakumbana nalo, hivyo kujikuta anabaki kulaumu wengine au kuona wengine ndio chanzo cha matatizo, uwezo mdogo wa kutambua na kukubali mapungufu binafsi na kuwajibika kutokana na hali ya maisha inayomkabili mtu. Tumalize kwa kusema kwamba hii tabia passive aggressive pamoja tu na kukera, lakini bado inarudisha nyuma maendeleo, hususan kama unamtegemea mtu afanye jambo fulani alafu yeye ndio ana hiyo tabia ya passive aggressive, hapo kwa kweli unakuwa umefeli. Kwa wale ambao wana tabia passive aggressive wapo kwenye hatari ya kupoteza kazi, kwani hakuna bosi anayetaka kuwa na mtu anayepinga maamuzi. Tabia passive aggressive ni mbaya hata katika mahusiano na watu wengine, hasa kwa mpenzi wako, kwani inakera na mtu hawezi kuendelea kuvumilia kama mtu anakuwa na tabia ya namna hiyo. Kama una tabia ya namna hii, njia rahisi ya kujirekebisha ni kukubali kwanza kuwa tabia hii ni tatizo. Alafu jifunze kujieleza kama unahisi huwezi kufanya jambo fulani. Pia heshimu mtazamo wa wengine na usiweke mtazamo hasi kwa kila jambo ambalo unaambiwa. It's me Harun Joseph na hii hapa ni Maisha Line.